Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy, karibu sana. Ni siku nyingine, leo hii tunakutana tena katika kuangazia dondoo mbalimbali. Leo hii tutaangazia dondoo ambayo inasema, je, unakumbuka? Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al-Habsy au Ben Habsy. Dondoo ya leo inasema, je, unakumbuka? Kumbuka ewe mwanadamu, kumbuka mwanzo wako kiluilui, kisha mavi na mkojo, kisha mzoga wa kufukiwa kaburini. Kumbuka daima, ukikaa mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokaa, unapotembea, ukilala, wakati wote. Kumbuka, kumbuka wema na hisani aliyokujalia Mwenyezi Mungu. Kumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, basi ukumbushe, maana ya kukumbusha kunafaa. Kumbuka, bila shaka atakumbuka mwenye kunyenyekea. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an sura ya 87 aya ya 10 mpaka ya 11. Kumbuka daima, kumbuka maskini, mafukara na walio chini yako. Kumbuka, kumbuka kuwatembelea wagonjwa na wafungwa waliomo gerezani. Kumbuka daima mkeo na watoto wako na ndugu wote wa pande mbili, na kwa mke na upande wa kwa mume. Kumbuka shida zao na matatizo yao. Kumbuka sala kwa wakati wake na kadhalika. Kumbuka ukipata ushukuru na ukikosa ushukuru. Kumbuka daima, kumbuka mayatima na walemavu. Kumbuka mke wako ni mwenzi wako, mkiteta pataneni haraka, kuna kustahamiliana na kuvumiliana, ndio maisha yanakwenda. Kumbuka kila kwenye ufanisi, mafanikio na maendeleo, basi nyuma yake kuna mwanamke mwema. Kumbuka, kumbuka mama zako na wazee wako, kwani hao ndio walioshikilia funguo za milango ya peponi. Kumbuka mnapoteta na mkeo, pataneni haraka na msameheane, hakuna kutoa talaka, kwani kutoa talaka kunamchukiza Allah na malaika wake. Talaka ni chukizo baya sana. Kumbuka mkeo umeshazaa naye kisha unampa talaka. Fahamu kumpa talaka mke ni kama kumtupa kwenye moto wa Jahannam, kwani kumbuka hawezi tena kumpata mume wa kumuoa, kwani wewe umeshamchakaza kwa kumzalisha watoto. Kumbuka, kumbuka wema na hisani mliopeana tangu kufanyika harusi yenu na mlivyoishi pamoja kwa mahaba na mapenzi. Basi kumbuka, usisahau fadhila na mapenzi yenu. Kumbuka, ukimwelimisha mwanamke elimu ni kama umeelimisha umma wote. Kumbuka, kumbuka ihsani, samehe, kwani binadamu husahau haraka na kuwa na hasira haraka. Kumbuka ndugu yako alikufanyia mema mazuri mara 99, lakini kwa bahati mbaya aliteleza kwa kufanyia ubaya au maovu mara moja, nawe ukasahau yote 99 mema yake aliyokufanyia kwa kosa moja ukamwadhibu au kumtesa. Kumbuka binadamu kwa Mola wake alimfanyia Mola wake madhambi 99 na akafanya ihsani au matendo mema mara moja tu, lakini Mola wake akamsamehe madhambi au maovu yote 99 kwa tendo moja tu alilolifanya la wema. Basi huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Kumbuka mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu, basi uwe na tahadhari, ubavu umepinda, ukitaka kuunyosha kwa nguvu utauvunja. Hiyo ni tabia au hulka ya mwanamke, basi uwe mstahamilivu kwao. Ukichukua hasira au ghadhabu utamvunja moyo wake na maisha yake yote utayaharibu. Kumbuka kuwa mwadilifu wa utahadhari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, kwa yakini baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi jihadharini nao, na kama mkisamehe na kuvumilia na kughofiri, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwingi wa rehema. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 64 aya ya 15. Kumbuka bila shaka mali zenu na watoto wenu ni jaribio, na kwa Mwenyezi Mungu kuna ujira mkubwa. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 64 aya ya 16. Kumbuka dunia ni starehe, lakini starehe bora ni mke mwema. Hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka, basi kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 88 aya ya 22. Hakika kukumbushana ni jambo zuri sana. Kumbuka daima, kumbuka ahadi zako ulizoziweka, timiza ahadi, kwani ahadi ni deni. Kumbuka, kumbuka aibu zako kabla ya kusema aibu za wengine. Kumbuka, kumbuka haitoshi kuweka moyoni mwako kuwa fulani unampenda au mkeo au watoto au rafiki, mwambie kinagaubaga na kupenda sana. Kumbuka, usiwe laini sana ukakunjwa, wala usiwe mkavu mgumu sana ukavunjwa. Kumbuka, wale walioamini na ikatulia mioyo yao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, mioyo hutulia.
Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 13 aya 29. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al-Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyikayoka.